Okay. Naam, ni siku nyingine tena, wasaa mwingine tena na mara nyingine tena. World Trending TV tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea kile kitu ambacho unapenda, ndugu mtazamaji wa World Trending TV. Tuko hapa kwa ajili ya kukujuza kipi ambacho kinaendelea katika dunia yetu. Naam, na leo World Trending TV tuko na Mzee Saidi bwana. Maneno ya Mzee Saidi yametimia. Ni maneno gani ambayo Mzee Saidi aliyaongea yametimia? Basi endelea kutusikiliza, endelea kufuatilia World Trending TV. Kabla hatujaendelea, nikukumbushe ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, basi haujachelewa. Cha kufanya, gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo, utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification na update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunaposti kuhusu tukio lolote lile. Basi kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kupokea notification hiyo. Lakini pia nikukumbushe usisahau kulike, kucomment, lakini pia share na wana wapate kujua nini World Trending TV tunawadondoshea ama tunawasogezea ndugu zetu, wapenzi wetu kila siku. Naam. E bwana, leo tuko na Mzee Saidi. Mzee Saidi anasema maneno niliyoyasema yametimia. Maneno gani ambayo Mzee Saidi aliyasema yametimia? Mzee Saidi katika interview zake kadhaa ambazo amefanya na waandishi wa habari wakiwemo World Trending TV, pia Mzee Saidi alisema kwamba sioni Gamondi akiishi ama akiendelea kusalia katika klabu ya Young African ndani ya miezi 6 ijayo. Hicho ni kitu ambacho Mzee Saidi alikiongea. Alisema kwamba sioni Gamondi akiendelea kusalia katika klabu ya Young African ndani ya miezi 6 ijayo. Waandishi wengi wakamuuliza kwa nini, akasema kwamba Gamondi ni kocha mzuri, lakini Gamondi anaonekana ni mbinafsi sana. Kuna wachezaji tunawafahamu pale Young African ni wachezaji wazuri sana, lakini sasa hivi zinaweza zikapata mechi 5 ama 6 pale katika first 11 ama second 11, hauwezi ukawaona wakiingia uwanjani. Hakuna wachezaji ambao tulikuwa tunawategemea kuona wakiendelea kucheza pale uwanjani kama Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua leo hii ukiangalia katika first 11 ya kocha Miguel Gamondi hayuko kabisa. Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye anaanzia nje, anaanzia benchi na sometimes anaweza akaanzia benchi akamalizia benchi, asiingie kabisa. Sasa hicho kitu Mzee Saidi anasema kwamba mimi nahisi Gamondi hatoendelea kusalia ndani ya miezi 6 ijayo pale klabu ya Young African, kwa sababu klabu ya Yanga itapoteza michezo mingi sana kutokana na mfumo ambao anauleta Miguel Gamondi pale klabuni Yanga. Mzee Saidi anasema kwamba mimi ni shabiki wa timu ya Simba Sports Club, lakini napenda michezo. Mimi ni mwanasoka. Timu nzuri ikiwa inafanya vizuri mimi najua, na timu nzuri ikiwa inafanya vibaya mimi najua. Klabu ya Young African sasa hivi wako kwenye kiwango kizuri sana, lakini kocha Miguel Gamondi anataka kuidondosha klabu ya Yanga, na Yanga ikiendelea kufuata kile ambacho Miguel Gamondi anakifanya ama atakachoendelea kukifanya, basi klabu ya Young African itakuwa imeingia katika hatua mbaya sana ya kiushindani dhidi ya Simba ama Azam FC. Naam, sasa Mzee Saidi anasema kwamba nilichokiongea huko nyuma kuhusu Miguel Gamondi kuendelea kusalia katika klabu ya Young African ndicho kimetimia. Leo hii Young African wameposti live kabisa katika kurasa yao ya Instagram, wameandika kwamba taarifa kwa umma, Miguel Gamondi hatokuwa kocha mkuu ama hatutakuwa naye kama kocha katika klabu ya Young African. It means kwamba Miguel Gamondi ameshatupiwa vilago vyake na klabu ya Young African, hatohudumu tena katika klabu ya Young African. Mzee Saidi anasema sisi ni wapenzi wa soka, soka zuri tunalijua na soka bovu tunalijua. Klabu ya Young African ni klabu ambayo hata mashabiki wa Simba tulikuwa tunafikiria maybe itakuja itafika katika hatua nzuri sana katika ligi ya Tanzania, lakini pia hata kimichuano ya kimataifa tulikuwa tunaitegemea sana klabu ya Young African, kwa sababu kama sisi wapenzi wa Simba, Simba ni bado inajitafuta. Simba tumebomoa timu nzima, tumeanza tena moja. Kwa hiyo klabu ya Simba hatuwezi kuipigia mahesabu katika michuano ya kimataifa.
Ama shirikisho, kwa sababu ni timu ambayo bado inajitafuta. Lakini kwa Young African ilikuwa inatupa matumaini, lakini Miguel Gamondi kwa hii mifumo yake ambayo amezidi kuitumia pale klabu ya Young African asingeweza kusalia kwa miezi 6 ijayo, kwa sababu alikuwa anaenda kuitengenezea timu mpasuko mmoja mkubwa sana. Na mzee Saidi anasema na hicho ndicho kilichokuja kutokea. Miguel Gamondi leo hii ametangazwa rasmi kwamba sio sehemu ya kocha wa klabu ya Young African. Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, nikukumbushe kama ndio mara yako ya kwanza unatufuatilia, haujachelewa. Cha kufanya gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV, ambapo utapokea habari, taarifa na matukio na notification zote ambazo World Trending TV tutazipost.